Mwisho ya masaa haya, somo kuu alasiri ya leo litakuwa linahusu jinsi ya kupanga uzazi kwa mwongozo wa Biblia, kwa lugha ya Kiingereza Biblical Family Planning. Ni njia zipi ambazo Biblia inatupa za kuweza kupanga uzazi? Tukiweza kujua wazi ya kwamba shetani ako na vita dhidi ya uzazi, na kwa hivyo mada ndogo ambayo imeandikwa hapo ni ya kwamba shetani amefanya uvamizi dhidi ya uzazi wa mwanamke. Kwa hivyo tutakuwa tunaangalia hii mada katika muktadha wa vita ambavyo vinaendelea dhidi ya uzao wa mwanamke. Katika Biblia, kitabu cha Mhubiri 3:1 inasema ya kwamba kuna majira ya kila kitu katika dunia hii. Kwa hivyo msomaji, kama uko tayari, kitabu cha Mhubiri 3 aya yake ya kwanza inasema ya kwamba katika kila jambo chini ya mbingu kuko na majira na wakati wake. Na kwa hivyo mwalimu, kama umefika hapo, ningependa utusomee kitabu ni cha Mhubiri 3 aya yake ya kwanza. Kwa kila jambo, endelea mwalimu. Mwalimu, ningependa uweke mic ili tuweze kuchukua kila kitu hapo. Kitabu cha Mhubiri 3 aya yake ya kwanza.
Ndiye inasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu.
Soma mwalimu. Asante. Asante. Kwa hivyo kwa kila jambo kuna nini?
Majira yake,
Kuna majira yake. Na kwa kila kusudi chini ya jua pia lipo na wakati wake. Aya yake ya pili inasema
wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa,
kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa,
wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa,
wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Aya yake ya tatu.
wakati wa kuua na wakati wa kupoosha, wa kuposha.
Asante. Kwa hivyo kuna wakati wa kuua na wakati wa kupoza. Haya maandishi ama hili neno linatukumbusha ya kwamba hata katika mada hii ya upangaji uzazi lazima mambo yote yanayolingana ama yanayofuatilia mwongozo wa Mungu yafanywe kwa majira. Kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati pia wa kufa. Kwa hivyo lazima tupange majira ya kuzaa na kuzaliwa. Watu wote ambao wanaitanishwa na Mungu wako na utaratibu, wako na mpango. Mungu hakuanza kuumba dunia pasipo kuweka mpango kwanza, kwa sababu dunia ilikuwa ukiwa, haikuwa na mpango wowote. Hivyo Mungu akalete mpango. Kwa hivyo elewa hivi, watu wa Mungu, jambo moja ambalo litakutambua kama mtu wa Mungu ni kuwa na mpango katika uzazi. Yaani unaelewa majira ya kuzaa na unaelewa pia majira mengine kama ya kuvuna ambacho kimepandwa. Na kwa hivyo Mungu anasema ya kwamba majira haya yatabaki vile vile yalivyo. Ulikuwa mpango wa Mungu kuyaweka haya majira, na Mungu anataka majira haya yadumu vile vile yalivyo hadi mwisho wa dahari. Tunaposoma kitabu cha Mwanzo 8:22, mwalimu, kama umefika hapo.
Muda mti udumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hali, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma.
Aha. Asante. Aha. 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 Mchana na usiku havitakoma. Kwa hivyo Mungu amepanga majira. Anasema ya kwamba majira haya jinsi alivyoweka hayatakoma. Kwa hivyo hatuwezi tukakubaliana na watu ambao wanatangua majira haswa katika suala la uzazi ili tuweze kuendeshana nao. Tunajua ya kwamba kuna madawa yamechipuka, yameletwa ili kutangua majira, lakini Mungu anatukumbusha ya kwamba majira haya yatabaki hadi mwisho wa dahari. Nataka tufungue somo kwa kuangalia kitabu cha Wakorintho wa kwanza 7 aya yake ya kwanza. Mwalimu utatusomea aya ya pili, lakini katika aya ya kwanza inasema nini?
Bali kwa habari ya mambo yale
Soma.
niliyoandika,
Tuendelee.
ni heri mwanamume asimguse mwanamke.
Asante. Somea hapo mwalimu. Jambo la kwanza, unajua watu wanaharakisha kusoma aya ya pili. Wanasema basi kama ni hivyo, basi kila mwanaume awe na mke wake na kila mwanamke awe na mume wake. Lakini unakimbia hili fundisho ya kwamba ni heri mwanaume asimguse nani.
Mwanamke.
Hilo ni jambo nzuri, ni jambo nzuri. Kwa hivyo mpango wote wa uzazi katika Biblia unaweza jengwa katika jambo hili peke yake, ya kwamba hakungekuwa na tatizo lolote kama mwanamume hangemgusa mwanamke. Lakini aya ya pili inasema ya kwamba
Lakini kwa sababu ya zinaa,
lakini kwa sababu ya zinaa.
kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe,
Aha. Kwa hivyo ni kama inasema ya kwamba okay, sawa,
na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe.
basi fanya hivi, utamgusa mkeo. Ingekuwa heri mwanamume asimguse nani?
Mwanamke.
Mwanamke. Lakini kwa sababu ya zinaa basi gusa, lakini gusa mke, gusa mkeo.
Leo
Hiki ndicho kiini cha upangaji wa uzazi. Kwa hivyo hatungekuwa na watoto waliozaliwa nje ya ndoa. Hatungekuwa na watoto ambao hawana baba na hawana mama ambayo wanamtambua kwa sura, yuko pamoja naye wakati wote. Kwa sababu watu wa Mungu ambao wanajivunia kuwa na baba wakati wote, basi watakuwa kigezo haswa kuhakikisha watoto wanaozaliwa wako na mtu wa kuita baba. Sasa kama haitakuwa hivyo, unataka kuwaelezaje kuhusu baba aliye mbinguni ili hali hawana uzoefu na baba aliye hapa duniani? Ingekuwa heri na si jambo baya mwanamume asimguse mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa basi gusa, lakini gusa mkeo peke yake. Kwa hivyo tukiingia katika mada hii tutakuwa tunaangalia, je, na ikifika kwa mkeo, kwa sababu tumeweza kuondoa mambo mengi ambayo inachangia watoto kuzaliwa nje ya ndoa na ukosefu wa upangaji wa uzazi. Sasa tunaingia katika ndoa, tuangalie ni vipi ambavyo mwanamume anapaswa kumgusa mkewe. Ingekuwa heri somo hili lingefunzwa katika hadhira ya watu ambao wako na wake wao na waume wao pamoja, lakini mtapeleka hizi habari mkifika nyumbani ili tuweze kuelewa kuhusu upangaji wa uzazi. Kuna mambo fulani lazima tuyaelewe. Kitu cha kwanza ni ya kwamba uchi ni jambo la aibu kulingana na Biblia. Uchi ni jambo la nini? La aibu. Kwa sababu kama Mungu angetupa haya maneno, msomaji, ningependa tu unisomee fungu moja katika hayo yote. Utanisomea kitabu cha Kutoka 20:29.
Kitu ambacho Mungu ametaja kusema ni aibu, usiwe mtu atasema ni kitu cha heshima. Kwa sababu njia moja ya kuharibu mpango wa Mungu haswa katika uzazi ni kuyafanya yaliyosemwa na Mungu kuwa ya aibu kuwa ya heshima. Kwa hivyo kile Mungu amesema ni aibu, usiwe mtu wa kusema ni nini, ni kitu cha heshima. Kwa hivyo mtumishi, nisomee katika Kutoka 20:26.
Tena hutapanda kwenda madhabahuni
Tena Mungu anamwambia Musa ya kwamba hutapanda kwenda madhabahuni
kwangu kwa daraja,
ukitumia daraja,
uchi wako usidhihirike juu yake.
uchi wako usije ukadhihirika nini ya. Sasa swali ni kama Mungu angemkataza Musa asije akatembea kuelekea katika madhabahu akiwa amepanda daraja ili uchi wake usije ukaonekana na chombo, kwa sababu madhabahu ni chombo. Nyinyi hamuoni ya kwamba ni jambo la aibu zaidi uchi kuonekana na kiumbe kilicho hai? Kama Mungu anazuia uchi wake usije ukaonekana na nini? Na chombo na madhabahu. Je, haizidi ya kwamba kitu kilicho hai ama kiumbe kilicho hai kama mwanadamu kuona uchi wa mtu? Kwa hivyo kuna mkazo fulani Mungu anataka kutuonyesha hapa ya kwamba jambo la kufunua uchi ni jambo la aibu, na hii isionekane miongoni mwa watu wa Mungu. Na tutaona jinsi Mungu anavyotaka watu wake wajipange, haswa ikifika mambo ya mavazi, kwa sababu jambo moja litachangia zinaa na litachangia kuzaa watoto pasipo majira ama kufuata majira, ni katika kutofunika uchi jinsi Mungu amepanga. Kwa hivyo hali mkiyajua hayo, nataka tuangalie katika kitabu cha Mwanzo 2:21. Na kile ambacho nataka tuelewe hapa ya kwamba kuna mambo yamefichwa, Mungu hataki yajulikane.
Bwana Mungu
Ngojea kidogo. Na yakijulikana basi itachangia zinaa, itachangia ukosefu wa utaratibu haswa katika masuala ya uzazi. Kwa hivyo jambo moja ni hili. Unaposoma Mwanzo 2:21 inasema ya kwamba wakati Mungu alifikia kumuumba mwanamke alifanya nini? Msomee mwalimu.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito,
Endelea.
naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake.
Wacha niseme hivi ya kwamba kulikuwa na nafasi muhimu zaidi kwa Adamu kujua jinsi mwanamke angeumbwa, lakini jambo hilo alifichwa. Mungu alimsababishia usingizi mzito, hakujua jinsi mwanamke alivyoumbwa. Adamu aliletewa mwanamke mkamilifu aliyevikwa nguo ya utukufu wa Mungu. Na tunajuaje alikuwa amevikwa nguo ya utukufu wa Mungu? Ukisoma 25 inasema walikuwa uchi kulingana na lugha ya wanadamu, hawakuwa na mavazi ambayo tunajua. Lakini inasema nini mtumishi?
Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya.
Aha. Walikuwa uchi kulingana na lugha ya mavazi ya kisasa, lakini walikuwa wamefunikwa na nguo ya nini? Ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Kuna jambo ambalo tunasoma hapa na ningependa kuwauliza, mbona unafikiria hili fungu liliandikwa mwalimu?
Fungu la Mwanzo 2:25, mbona likaandikwa ati walikuwa uchi wala hawakuona haya? Wawe funzo kwetu. Na kwa hivyo watu wa Mungu, tofauti na vijana wengi ambao wakioa wako na haraka ya kwenda honeymoon. Na huu ni upotovu ambao tumefunzwa. Hata mimi nilifunzwa nikiwa kijana wakati nilikuwa nafanya harusi, ya kwamba kilele cha harusi ni nini? Ni honeymoon. Lakini hili fungu linaonyesha ya kwamba Adam hakuenda honeymoon jinsi tunavyoenda. Ilichukua muda. Na haya ni mawazo ya wazee wa imani, ili tuweze kujitayarisha kama watu ambao wataingia mbinguni. Lazima tuondoe mawazo ya zinaa ndani yetu na tuingize ndani yetu mawazo ya wazee wa zamani. Kwa hivyo walikuwa uchi, hawakuona haya, walikuwa wamefunikwa. Adamu hakuwa amefanya kitu kinaitwa consummation of marriage. He had not consummated his marriage. Na ndiyo sababu unaposoma Mwanzo 3:7 inasema ya kwamba wakati shetani aliwadanganya, kwa sababu yule ambaye hafurahii watu wakiwa wamefunikwa uchi ni nani? Watu wa Mungu. Kuna mtu mmoja tu ambaye hafurahii kama watu wamefunika uchi wao vizuri. Nani? Shetani. Kwa hivyo amekuja kuwadanganya. Alikuwa na hila. Alipowadanganya wakaingia katika dhambi. Aya ya 7 tunaambiwa walifanya nini?
Wakafumbuliwa macho wote wawili,
Wakafunguliwa macho wote wawili.
wakajijua kuwa wao uchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo.
Ole. Kwa hivyo hii inahakikisha kwamba hawakufanya kama mtu na mtu. Ni kweli? Ilikuwaje basi mume anajificha asimuone mkewe na asionekane na mkewe kama walikuwa wamekamilisha tendo la ndoa? Unaona? Kwa hivyo huo ni uoga wa watu ambao wako na ukamilifu katika kuwaza, hawana mawazo ya zinaa hata kidogo. Na pia hii inahakikisha ya kwamba kumbe walikuwa na nguo ya utukufu, ndio sababu waligundua wa uchi. Walikuwa peke yao, lakini walijificha. Kwa hivyo unaposoma Mwanzo 3:21 inasema baadaye Mungu akaja akafanya nini? Mwanzo 3:21 akasema,
Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi, akawavika.
Asante. Sana uliza, Adamu na mkeo walikuwa wangapi katika dunia? Wawili peke yao. Mbona Mungu anawafunika uchi hali wao wawili peke yao? Kwa sababu Mungu hapendi watu wanaofunua nini? Uchi. Kuna watu wanasema ya kwamba mtu na mkewe wanaweza kaa uchi nyumbani kwao kwa sababu ni wawili peke yao. Sasa chukua mfano kutoka hapo. Kwani hao walikuwa wangapi? Kwa hivyo tuondoe mawazo ya zinaa, kwa sababu haya pia inachangia kufanya nini? Kwa hivyo inapaswa kuwa vipi kwa mtu na mkewe ndani ya nyumba? Lazima wavalie nguo. Lazima wavalie nguo. Wakishatoka katika chumba cha kulala, wanapokuwa katika kazi za kawaida, lazima wavalie nguo. Kwa hivyo mahali tumefika kwa sababu watu wanafunzwa zinaa katika nyumba iliyo na baba, iliyo na mama, lakini wanafunza zinaa kwa watoto na kwa wao wenyewe. Kwa hivyo utashangaa ya kwamba wakati huu wote Adamu hajamjua mkewe, hajamjua. Ili ikifika Mwanzo 4 aya ya kwanza Baada ya kufichwa huku kwote, basi tunaweza tukasema katika Mwanzo 4:1, tuseme nini msomaji?
Adamu akamjua Hawa mkewe,
Wakati huo akamjua Hawa mkewe,
naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana.
akapata mimba. Asante. Sasa tunaambiwa hivi watu wa Mungu, Adamu akamjua mkewe. Kwa hivyo halikuwa tendo la ndoa peke yake, lakini alimjua. Kuna mambo alisoma akiwa ametulia, na kujua huku ni kujua na kuelewa. Kujua na kuelewa. Inapofika mambo ya uzazi, lazima kuwe na ushirikiano kati ya watu wawili, ya kwamba mwanamke hatapata mimba wakati wowote. Kuna majira ya kupata mimba, na huwa tunasema ya kwamba siku ya 14 katika kipindi kile cha mwezi mmoja ni wakati ambao yai hutolewa katika mwili wa mwanamke, na wakati yai limetoka, kipindi hicho joto linaongezeka ndani ya mwili, na linapoongezeka mwili unajitayarisha kwa ajili ya uzazi. Kwa hivyo Adamu alijua, alichukua wakati kuelewa hayo, na alienda wakati unaostahili. Jambo hili linatuonyesha ya kwamba alipomjua walipata mtoto. Kwa hivyo hapa tunakumbushwa ya kwamba mapenzi yako na lengo la kuzalisha. Kwa hivyo wanatimiza neno ambalo Mungu alikuwa amesema, wazae waijaze dunia. Na kwa hivyo wazee wa zamani walitumia mambo ama tendo la bwana na mke kama tendo la kuzalisha, tendo la ndoa. Unapolitumia tendo la ndoa kwa sababu nyingine yoyote isipokuwa katika hali ya kusifu Mungu, kuzalisha, na katika hali ya kumjua mkeo katika hali ambayo inatukuza Mungu, basi hiyo itakuwa zinaa, kwa sababu kilicho nje ya upendo wa kweli kinaitwa zinaa. Na tunaambiwa ya kwamba Adamu akataja maneno yafuatayo, ya kwamba nimempata mtoto katika nini? Nimempata mtoto kutoka kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Aliposikiza unabii wa Mwanzo 3:15 alijua ya kwamba uzao wa mwanamke utamponda kichwa Shetani. Na kwa hivyo amekuwa akitarajia mtoto atakayezaliwa, basi huyo ndiye atakayemponda kichwa Shetani. Kwa hivyo alipomjua mkewe, alimjua katika hali ya matumaini na katika hali ya kutaka kumzaa mtu ambaye ako na roho na ako na nguvu ya kumponda Shetani kichwa. Kwa hivyo hiyo ndiyo tofauti na uzazi wa wazee wa zamani na uzazi wa kisasa. Nataka tuingie katika jambo moja ya kwamba katika mwaka wa 1914 vita vya kwanza vya dunia vikaanza. Na vilipokuwa vinaendelea katika mwaka huo wa vita, kwa sababu vita vilienda miaka 4, kuna mambo yaliyobadilika haswa katika mpangilio wa jamii. Jambo la kwanza ambalo lilibadilika ni kazi ya mwanamke katika jamii, kwa sababu wanaume wengi waliuliwa katika vita, wengine walichukuliwa majeshi, na ikawa mwanamke kwa mara ya kwanza ataanza kuingia kazi, atafutia watoto ambao wamepoteza baba yao katika vita. Wanawake wawa hawa pia wangechukua wajakazi ili waweze kuwalea watoto wao wanapochukua nafasi ya mwanaume katika jamii ya kufanya kazi. Na kwa hivyo ukawa kipindi ambacho mwanamke lazima adumishwe bila kupata mimba ili aweze kuendelea kufanya kazi. Na kwa hivyo mwaka wa 1916 mwanamke ambaye anaitwa Margaret Sanger akaanza kliniki ya kwanza ya kutengeneza dawa za kuzuia mimba akiwa na lengo la kuokoa hali. Mwanamke ambaye ndiye anafanya kazi, ambaye ndiye anatafutia familia riziki, sasa hivi alindwe asije akapata mimba. Na kwa sababu huu ni msingi ambao unajengwa, dawa hizi za kuzuia mimba zitakapoanza kutumiwa, utajua ni nini kitafuata. Kwa sababu jambo ambalo lilianza kwa nia njema sasa litatumika kufanya nini? Kulete zinaa. Na ndiposa unaposoma hapa ya kwamba kulikuwa na kina mama wengi waliokuwa hawana mabwana, kitu ambacho kinaitwa single motherhood. Alafu kulikuwa na nini? Kulikuwa na ukahaba. Wanawake hawa walipowakosa mabwana, basi ilibidi wanyemelee nyumba za wanaume waliokuwa na mabwana ama wanaume wengine. Kwa hivyo dawa ambazo sasa hivi tunazijua kama za kupanga uzazi zinahusisha matumizi ya madawa ya kumeza kila siku. Kuna sindano, kuna mipira, kuna njia kama hizi za kuweka vifaa katika tumbo la mtoto. Sawa sawa. Kuna wale ambao wanafungwa, na hizi zote zimejumuishwa kama mojawapo ya madawa ama ya mbinu za kuzuia mimba. Lakini jambo la kushangaza katika hizi njia ya kwamba kiwango cha homoni ambayo ni ya kutengenezwa na mwanadamu ambayo inaitwa progesterone ni nyingi sana katika dawa hizo. Na hii progesterone shida yake ni ya kwamba inazidisha zinaa katika mwanamke, kwa sababu inahusika na kuongeza joto katika wanawake wanazozitumia. Kwa hivyo utagundua ya kwamba kitu ambacho tutakuja kusoma hapa baadaye ya kwamba mwanamke sasa ameshindwa kudhibiti mwili wake kwa sababu ya kuwa na kiwango kikubwa sana cha hiyo kemikali. Leo hii tunapoongea, kuna njia nyingine ambayo mimi naona ni hatari zaidi. Ninaona hii njia inalenga kuharibu uzazi kabisa, ijapokuwa imefichwa katika lugha ya kuzuia magonjwa, kwa sababu kitu ambacho kinaitwa dapivirine. Dapivirine ni dawa iliyo na uwezo wa kuua mbegu ya uzazi, na hiki kifaa huwekwa miongoni mwa watu ambao wanadhaniwa ama watu ambao inasemekana ni wake wa wanaume walio na virusi vya ukimwi. Huwa nataka kutumia neno wanadhaniwa, wake wa wanaume wanaodhaniwa wako na virusi vya ukimwi wameshauriwa watumie huu mpira ili kuweza kuzuia wasiambukize virusi. Jambo la ajabu. Lakini kitu cha muhimu ni ya kwamba kuna dawa ambayo imewekwa katika huo mpira iliyo na uwezo mwingi sana, kwa sababu muundo wake ni kama chemotherapy ambayo inaweza ikaua sio seli zako peke yako, lakini seli za yule mwanamume. Kwa hivyo itaharibu uzazi, na hii inatumika, hii inakuwa kama mask kwa sababu unaivalia mwezi mzima, na unaambiwa kwamba ukishaitumia kwa mwezi ubadilishe uweke nyingine. Kwa hivyo hii inamaanisha nini? Umewekwa katika hali ya utumwa wa hii dawa ambayo hupenya kwa mwili wako kila siku, ati kwa sababu hujaelewa ya kwamba haina uwezo wa kuzuia kile ambacho inaambiwa inazuia.
Kwa hivyo jambo hilo linahakikisha matamshi ya huyu bwana aliposema ya kwamba dunia iko na watu kama karibu bilioni 7, na kwa sababu watu hao wanaongezeka, basi lazima tufanye kazi ya ziada katika kutengeneza chanjo, huduma za afya na masuala kuhusu uzazi, ili tuweze kupunguza hii idadi kwa 10% hadi 15%. Hayo yalikuwa maneno yake mwenyewe, na hili ndilo kusudi la wafalme wa nchi. Kusudi lao ni kupunguza nini? Ni kupunguza uzazi. Na kwa hivyo kama wanatumia mipango ya uzazi ama njia za kupanga uzazi na wanatumia chanjo, basi ni kumaanisha vitu ambavyo watatumia ni hatari kwa kizazi. Kwa hivyo tunakumbushwa na mtumishi wa Mungu ya kwamba kitabu cha MS 49 1908 ya kwamba in our sanitariums we advocate the use of simple remedies. We discourage the use of drugs because they poison the current of the blood. In these institutions, sensible instruction should be given how to eat, how to drink, how to dress, and how to live so that the health may be preserved. Kwa hivyo mwongozo uliopatiwa watu wa Mungu ni ya kwamba watumie njia rahisi zaidi za kiasili kuweza kupambana na magonjwa. Na ikifika katika mambo ya uzazi, hapa ndipo tunahitaji hata mwelekeo na mwongozo zaidi, kwa sababu dawa zote ambazo zinatengenezwa siku ya leo zinatengenezwa kutokana na kemikali ya petroleum. So dawa za kisasa zinaitwa petrochemical. Hivyo tangu John D. Rockefeller mwaka wa 1901 atoke katika biashara ya mafuta aingilie biashara ya dawa, alitumia byproducts za mafuta kutengeneza dawa za kisasa. Na tangu wakati huo wanadamu wamekuwa wakinywa petroli kama magari na mashine zingine. Sasa nataka tuone mwongozo ambao Mungu ametupa katika mambo ya kudhibiti uzazi. Mwalimu, nataka utusomee Mwanzo 3 aya yake ya 15. Mwanzo 3 aya ya 15.
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke,
Nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke.
na kati ya uzao wako na uzao wake.
Asante, endelea.
Huo utakuponda kichwa, nawe utamponda kisigino.
Aha. Kwa hivyo unabii wa kwanza unatangaza vita dhidi ya uzao. Uzao wa nani? Wa mwanamke na uzao wa nani? Kwa hivyo shetani, kwa sababu yeye ni mwenye hekima, ni mwenye hekima, anaelewa ya kwamba atakayezaliwa na mwanamke ni adui wa nani? Wake. Kwa hivyo watu wa Mungu, ni vipi utakuwa salama na watoto wako kama uko katika ufalme wa shetani? Na anajua ni kupitia uzao wako utamponda kichwa. Mungu pia amesema ya kwamba ameweka uadui kati ya uzao na uzao wa nani? Wa shetani. Sawa sawa. Na uzao wa shetani ni wale wote wanaomfuata nani? Hiyo ni kumaanisha watu wa Mungu, vijana walio hapa, ya kwamba siku ile utafikia kuoa, kigezo cha kwanza, hutachukua mwanamke kutoka kwa uzao wa nani? Kuna uadui, kuna laana. Sawa, Eric. Hutachagua kutoka watu wasiomtii Mungu. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba Mungu amekurahisishia ya kwamba utatafuta miongoni mwa watu wa Mungu. Kwa hivyo huu uadui udumishwe, udumishwe. Kwa hivyo njia moja rahisi ya kufanya inaitwa elimination method. Imani yako, kama imani yako ya huyu mwanamke haipo, hailingani, unaachana naye. Ukienda kinyume, unaenda kinyume cha Mungu.
Cha uadui aliyouweka. Elewa ya kwamba unaweza ukaona huyo mtu anafurahia, unaweza ukaona ya kwamba utambadilisha, unaweza ukaona ya kwamba anavutia, lakini elewa ni uzao wa nani? Usiingie katika mtego. Na uelewe hivi, hakuna mtu ambaye hutegwa na uovu. Watu wote hutegwa na nini? Uzuri. Lazima kuwe kuna kitu kinavutia, alafu ukishafika hapo sasa mtu anatoa manyoya. Okay? Anatoa hali yake asili. Kwa hivyo njia moja ya watu wa Mungu ya kupanga uzazi na kuonyesha ya kwamba kuna mpango, utajiepusha, utadumisha uadui kati ya wale wanaofuata shetani na wale wanaofuata nani? Mungu. Kwa hivyo Mungu amekuachia himaya ya wanaomwabudu Mungu, uchague kutoka huko. Mwanzo 3:16 inasema nini?
Akamwambia mwanamke, hakika nitakupunguzia uchungu wako na kuzaa kwako, na uchungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala.
Aha. Asanti. Aha. Asanti. Sikiza haya. Sikiza haya. Maneno mazito. Kuna uchungu na utungu. Katika kuzaa kuna utungu. Kwa hivyo hata kama ni jambo nzuri la uzazi, utungu unakukumbusha ya kwamba kazi hiyo sio rahisi. Kwa hivyo utungu huu, mwanamke anapokubali ya kwamba atazaa watoto katika utungu na pia kuwalea katika uchungu, basi inamkumbusha ya kwamba hawa si watu wa kuzaliwa kila wakati. Kwa hivyo kuna majira ya kuzaa na kuna majira ya kulea. Kwa hivyo kama unataka kuzaa na unalea, unaleta kitu tunaita disorder ama ukosefu wa mpango. Na Mungu wetu ni wa utaratibu. Ukishazaa unamaliza kulea kwanza. Kuna watu wanataka kuleta mtoto mwingine na hawajamaliza kufanya nini? Kulea. Na nitakuonyesha mahali ambako unapaswa kumalizia kulea. Kitu kingine ni ya kwamba mwanamke huyu alionyesha tamaa kwa sauti nyingine mahali fulani. Yaani alionyesha tamaa kwa sauti ya mwanaume mwingine. Shetani mwanaume ama ni mwanamke? Ni mwanamke. Alivutiwa na sauti ya mwanaume mwingine. Kwa hivyo leo hii Mungu anasema ya kwamba tamaa yako itakuwa juu ya nini? Itakuwa kwa mumeo. Hii tamaa mwanamume ataitawala. Na hii inamaanisha nini? Tumefunzwa ya kwamba mwanamke ndiye anapaswa kufanya nini? Kupanga uzazi. Lakini kulingana na utaratibu wa Biblia, mwanamume ndiye anayepaswa kupanga nini? Uzazi. Na hiyo nitakuhakikishia ya kwamba mwanamke ataonyesha tamaa, lakini mwanamume ataitawala. Kwa hivyo ujue mwanamume anaposhindwa kutawala tamaa ya mkewe, basi hiyo ndio inaitwa zinaa. Kwa sababu kazi ya kupanga majira ni mwanaume aliachiwa. Yeye ndiye atapanga vipindi vya kuzaa na kulea, kwa sababu ako na utawala dhidi ya mkewe. Ukisoma Mwanzo 30:16, mwalimu tusomee hapo Mwanzo 30:16, ni kuonyesha ya kwamba kuna mwanamke.
Yakobo akaja kutoka kondeni jioni,
Yakobo akaja kutoka kondeni jioni. Tuendelee.
Lea akatoka kumlaki, akasema, lazima uje kwangu, kwa sababu nimekuajili
Aha. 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 Aha.
kwa kitunguja cha mwanangu.
Tunguja. Aha. Aha.
Akalala kwake usiku ule.
Asante. Hii inatuonyesha nini? Yakobo alikuwa na mke na Yakobo alikuwa na mahali pake pa kukaa.
Unajua mambo yalibadilika. Siku hizi wanaume wa zamani walikuwa na nyumba ambayo tulikuwa tunaita zigira. Nyumba ya mzee, sawa sawa. Kwa hivyo walikuwa na mbinu ya kumdhibiti mkewe. Kwa hivyo Lea amekuwa katika nyumba yake, lakini amegundua mumewe hajaja kwa muda mrefu. Kwa hivyo ameambia mwanawe aende amtafutie kitu kinaitwa kwa lugha ya Kiingereza anaphrodite. Siku ya leo kinaitwa aphrodisiac. Leo hii wanatumia marashi, manukato nzito kuwavutia wanaume. Hayo manukato wanaweka aphrodisiac, yaani dawa ambayo inaweza changamsha mwili wa mwanaume. Lakini kuna mimea asili kama tunguja ambayo iko na uwezo wa kufanya nini? Wa kuvutia ama kuvutisha. Kwa hivyo Lea alikuwa ametayarisha tunguja hizi na amemgojea Yakobo anapotoka katika kufanya kazi. Kwa hivyo jambo moja ambalo litatusaidia kupanga kizazi vizuri, wanaume waende kazi. Hakuna mwanaume anashinda kwa juu, waende kazi, warudi jioni, warudi jioni. Kwa sababu ukiwa katika kazi yako, kwa sababu Mungu alisema atazidisha jasho lako. Ukiwa katika hali ya kutafuta, huna wakati wa kufikiria mambo ya zinaa. Mafikara mengi ya zinaa inaletwa na idleness, yaani kutokuwa na jambo unafanya. Kwa hivyo jioni hiyo Lea amemlaki mumewe na amelala naye usiku huo na akapata mtoto. Na mtoto aliyepata, unajua anaitwaje? Isaka. Unajua ukoo wa Isaka ulikuwa unatambulika kwa kufanya nini? Kutambua majira. Kutambua majira. Sasa huwezi ukazaa mtoto ovyo ovyo halafu aweze kutambua majira. Atawezana? Siku za leo unajua mimba zinapokezwa ni kama salamu. Sawa sawa. Yaani pasipo mpango hakuna utaratibu, na ndio sababu watoto wanaozaliwa pia nitakwambia wanaitwaje. Kuna jina ambalo Yesu anawapatia. Kwa hivyo inaonyesha ya kwamba kulikuwa na mpango katika kuzaliwa kwa Isakari. Mama Kui, nataka unikumbushe zile nyumba wazee walikuwa wanaishi zamani, iliishaje? Yaani ilifikia wakati gani sasa wanaume wakarudi kwa nyumba? Sijui kama ulikuta wazazi wako walikuwa wanaishi hivyo. Walikuwa wanaishi pamoja. Elda. Okay. Lakini ulisikia ya kwamba kuna wakati. Okay, good. Na wakati huo basi kulikuwa na hata heshima. In fact hata mke alikuwa na heshimu mzee. Sawa sawa. Mzee akisema ama akitoa mwongozo anaaminiwa anachokisema. Kwa sababu hana. Ha? Okay. Sawa sawa. Okay. Sasa zinaa iliingiaje? Unaposoma Mwanzo 6 aya ya 2, niwaambia kwamba Mungu aliweka uadui kati ya wana wa mwanamke ama wana wa Mungu na wana wa wanadamu. Lakini walipovunja hiyo mipaka, walipoleta urafiki mahali ambako Mungu alikuwa amesema kuwe na uadui, ni nini tulipata? Mwanzo 6:2 inasema nini?
Wana wa Mungu waliwaona hao binti wa wanadamu wakuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua
Ati walijitwalia wake wowote waliowachagua. Kwa hivyo uchaguzi ama kujitwalia wake kulitokana na nini? Uchaguzi wao wenyewe.
wenyewe.
Uchaguzi wa Mungu. Hawakumhusisha Mungu katika huu uchaguzi. Kwa hivyo walitumia macho yao, walifuata kinachopendeza, alafu wakaingia katika mtego. Na hapo ndipo Mungu anasema ya kwamba roho yangu haitabishana na mwanadamu tena, yeye ni nyama. Kwa hivyo angalia vile tunamkosea Mungu wakati tunafanya uchaguzi kulingana na macho yetu wenyewe. Kwa hivyo wazee wa zamani walizaa wakikusudia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, walitaka kudumisha uhusiano wao na Mungu. Kitu cha pili, watoto wote ambao wangezaliwa wanazaliwa wakiwa na lengo ati mmoja wao labda atamponda shetani kichwa. Kwa hivyo unaposoma Mwanzo 5:32 inasema ya kwamba Nuhu alipata watoto akiwa na miaka mingapi?
Miaka 500, miaka 500.
Miaka 500. Miaka 500. Akapata watoto watatu, na hao watoto watatu walizaliwa katika kipindi cha miaka 100. Yaani alipata watoto watatu kwa kipindi cha miaka 100. Sasa sitaki kukuuliza swali, lakini watu wa siku hizi wanapata watoto wanne katika muda wa miaka mingapi? Chini ya 15, si ndio? Ha? Angalia mipango ya wazee wa zamani. Wazee wa zamani. Kwa hivyo hawakuwa na akili ya zinaa ndani yao. Kwa hivyo unaposoma DA 31 tunaambiwa the Savior's coming was foretold in Eden. Ya kwamba kuja kwa Yesu Kristo kulitangazwa katika Eden. When Adam and Eve first heard the promise, Adamu waliposikia hii ahadi, walikuwa wanatazamia itendeke ama ikamilike kwa haraka. Kwa hivyo walipompata mtoto wao wa kwanza Kaini, walifikiria yeye ndiye nani? So swali ni, ukijua ya kwamba mtoto wako unataka awe na nguvu ya kumponda shetani kichwa, utamzaa ovyo ovyo? Kwa sababu huyu mtoto unapanga awe na nguvu kiwiliwili na pia awe na nguvu kiakili. Kwa hivyo lazima upange majira ya kumzaa huyu mtoto. Ndio sababu nasema kwa wazee hawa wa zamani, timing was so crucial. Wakati wa kuzaa mtoto ulikuwa muhimu sana. Na hii tunaweza tukajuaje? Malaika wa Mungu anapomjia mke wa Manoa anamwambia nini? Anamjia mwaka mmoja kabla. Mwaka mmoja kabla. Na mbona anamjia mwaka mmoja kabla? Sababu ni mbili. Sikiza kwa makini. Sababu ni ngapi? Ni mbili. Amemkujia mwaka mmoja kabla kwa sababu ni mbili. Sababu ya kwanza, afya ya mtoto atakayezaliwa, kitu cha kwanza. Kwa sababu pia hapa ametoa maelekezo, asinywe hii, asikule chochote ambacho ni najisi. Lakini sababu ya pili, ili azaliwe mtoto mwanamume. Azaliwe mtoto mwanamume. Ningependa kuwapatia jambo. Je, unajua leo hii tunapoongea wanawake ni wengi kuliko wanaume? Huo ndio ukweli wa mambo. Ushaijiuliza ni nini kinaendelea? Ushaijiuliza ni nini kinaendelea? Zinaa ndiyo imesababisha wanaume kupungua. Tutaangalia mambo mengine ya hatari ambazo zinawakumba wanaume, lakini kitu cha kwanza ni zinaa. Ninaposema hivi namaanisha ya kwamba mbegu ya mwanaume inahitaji shujaa. Mbegu ya kumzaa mwanaume inahitaji nini? Shujaa. Na hivyo ndivyo Biblia pia imesema. Mtu anapopoteza nguvu zake za kwanza katika zinaa, kuna uwezekano mkubwa zaidi wa kumzaa mtoto wa kwanza akiwa mwanamke.
Mtoto mwanamume hapatikani ovyo ovyo. Inahitaji mipango, inahitaji majira, inahitaji matayarisho. Kwa hivyo malaika anapomjia mke huyu anamwambia kwamba utapata mimba, utamzaa mtoto mwanamume. Na ameleta ujumbe wakati ambao unastahili ili waweze kujipanga, waweze kujitayarisha. Nitawaongezea kitu kingine kimoja. Katika seli za mwili wa mwanadamu, seli ya mbegu ya mwanaume ndio iliyo ndogo zaidi. Ndio iliyo ndogo zaidi. Kwa hivyo inahitaji hekima. Sawa sawa. Inahitaji mipango, inahitaji kujitayarisha, ndio iliyo ndogo zaidi. Inahitaji kupima wakati, inahitaji shujaa. Lakini jambo la ajabu ya kwamba inapokuwa, kwa sababu hukuwa na unyonge mwingi sana, itakuwa mti mkubwa zaidi ambao watu wa dunia, wanawake wote watategemea kwayo. Unajua hivyo? Wanawake 7 watakuja kwa mbegu ya mwanaume wakisema tunataka kuitanisha na wewe. Sawa sawa, mbegu iliyokuwa ndogo zaidi. Kwa hivyo kile ninamaanisha ni hiki: si rahisi kumzaa mtoto mwanamume kama unapoteza nguvu zako ovyo ovyo. Nitakuja kukuonyesha. Kuna vita dhidi ya uzao wa mwanamke, sana sana watoto. Shetani anachukia watoto. Sijui kama anaweza sema hivyo ieleweke vizuri. Watu wa Mungu, vijana, shetani anachukia watoto. Na kwa hivyo mahali popote mtoto wako atakapokuwa, jua huyo ni adui wa shetani. Kule Misri shetani alikuwa na vita na watoto. Kweli ama sio kweli? Alitumia wakunga kuwanyonga nani? Watoto. Wakati Yesu Kristo alizaliwa, shetani alitumia Herode kufanya vita dhidi ya nani? Watoto. Je, leo shetani ako na vita dhidi ya watoto? Mnaamini ya kwamba leo shetani anaendelea na hizo harakati? Zipo zinaendelea. Nisomee katika Maombolezo 2:11.
Macho yangu yamechoka kwa machozi, mtima wangu umekandika, tumi langu linamiminwa juu ya nchi kwa uharibifu wa binti ya watu wangu,
Asante, endelea. Asante, tuendelee. Endelea.
kwa sababu watoto wachanga na wanyonyao huzimia katika mitaa ya mji.
Kwa hivyo nabii Yeremia anaomboleza. Anasema hakuna kiungo cha mwili wake ambacho hakiombolezi. Ninakuja. Mundu agikinya gucunwo nini? Unafikiria huu uchungu uko namna gani? Kwa kutazama jinsi watoto wanavyohangaika na kuteswa. Huu ni unabii ambao unaonyesha mateso ya watoto. Kwa hivyo unaposoma Zaburi 83 aya ya 3 inasema ya kwamba wafalme wa nchi wamefanya shauri ili wafanye nini? Wameshauriana dhidi ya nani? Mwalimu, umefika hapo. They have taken crafty counsel against thy people and consulted against thy hidden one. Okay. Wamesema nini? Na tuwakatilie mbali waondoke, jina lao lisahauliwe. Kwa hivyo wamefanya hilo shauri ili waweze kuondoa watu wa Mungu. Kwa hivyo Tuko katika vita sana sana za kuondoa kizazi, na kwa hivyo harakati ambazo zipo siku ya leo ni harakati fiche, kwa sababu wamefanya shauri, wamefanya hila, sio mambo ambayo yako wazi. Amri ya pili huwa inasema nini?
Nasema,
Kutoka 20 aya yake ya 4.
usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia.
Aha. Tuendelee. Aha.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wakasirikia wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne kwa wanichukiao.
Fikisha hapo mtumishi. Nataka ujiulize, mbona Mungu amelinganisha ibada ya sanamu na zinaa? Kwa sababu kuna dhambi ambayo itaambukiza watoto wa watoto wa watoto wa baba zao kwa sababu ya kuchonga hizi sanamu. Na Mungu anasema ya kwamba hawa ndio wanichukiao. Usije ukaabudia hizo sanamu ukazisujudia, kwa sababu kuna laana ambayo itaathiri vizazi. Mbona dhambi ya ibada ya sanamu inalinganishwa na dhambi ya uzazi ama zinaa? Jambo ambalo tutajifunza hapa ni hili. Unajua ya kwamba nafasi nyingine ambayo inakaa kama ni ibada ni katika masuala kuhusu ndoa, tofauti na kuabudu Mungu. Mahali pengine unyenyekevu na utulivu na amani ambayo inapatikana tu miongoni mwa wale wanaoabudu inafanywa katika wale walio katika ndoa. Hapo ndipo unamuita mtu mwingine bwana wako. Hapo ndipo unaponyenyekea kwa mtu mwingine. Na kwa hivyo utakuwa mfano mzuri sana wa kuelewa kile Mungu anamaanisha anaposema ya kwamba yeye ni Mungu mwenye wivu. Wapi? Yeye ni Mungu mwenye wivu kwa sababu walio katika ndoa wanapaswa kuwa na wivu wa kila mmoja wao kwa mwingine. Na kwa hivyo mtu anapoenda kando ya ndoa anasahau ya kwamba ako na mmoja, na basi anaingiza mwingine. Hiyo inaitwa ibada ya sanamu. Ni katika ndoa ambako pia tuko na maneno kama image, mfano na likeness. Wakati Mungu alimuumba mwanadamu alisema na tumuumbe mtu kwa mfano na sura yetu. Katika ibada, mfano na sura ambayo inahitajika kuonekana ni mfano wa Mungu. Katika ndoa tunataka kuona watoto wanaofanana na baba na mama yao. Nje ya hapo wataitwa watoto wa zinaa. Na kwa hivyo ni wale tu ambao watatunza amri hii wataonyeshwa, watakuwa na amani ama Mungu atawahurumia. Kwa hivyo ukisoma kitabu cha Ezekieli 23:37, hatutasoma, utaona ya kwamba they have committed adultery, blood is in their hands, and with their idols they have committed adultery. Kwa hivyo katika ibada ya sanamu pia inafananishwa na kitu ambacho tunaita zinaa. Kwa hivyo neno la Mungu linasema ya kwamba watoto waliozaliwa kwangu, kwa hivyo watoto wanaozaliwa katika ndoa kama wanafanana na wazazi wao, watoto hao wanatajwa kuwa waliozaliwa kwa Mungu. Kama ni watoto waliozaliwa katika zinaa, basi hawazaliwi kwa Mungu. Kwa hivyo hiyo inaitwa ibada ya sanamu.
Kwa hivyo unaposoma Isaya 57 aya yake ya 7 na 8 inasema ya kwamba katika ndoa pia walio katika ndoa huwa wanafanya agano na kitanda chao kinakuwa kama madhabahu. Kwa hivyo kama hicho kitanda ni cha zinaa, basi wanafanya madhabahu ambayo ni ya zinaa. Na kwa hivyo hiyo inalinganishwa na spiritual adultery ama kutengeneza sura ya kitu kingine. Swali ambalo nitawauliza katika Isaya 4 aya yake ya kwanza, wanawake 7 watamshika mwanamume mmoja na watasema ya kwamba tutatumia chakula chetu, tutatumia mavazi yetu, lakini tunataka tuitanishwe nawe ili tuweze kujitengenezea jina. Watoto watakaozaliwa na huyu mwanaume kupitia kwa hawa wanawake 7 wataitwaje? Je, wataitwa watoto waliozaliwa kwa Bwana ama wataitwa watoto wa zinaa? Kitakuwa kizazi cha zinaa. Alafu kitu kingine, wanawake ambao wamesema chakula ni chetu na nguo ni zetu, wanataka kumaanisha nini? Wanataka kumaanisha chakula, mkate wa uzima ni neno la Mungu. Hawatakuwa wanaongozwa na neno la Bwana wao, yaani Bwana si mtawala, ni jina tu. Alafu mavazi ni haki ya Kristo, kumaanisha hawatakuwa na utakatifu wa Bwana yao. Hii inamaanisha nini? Hawa ni wake kulingana na sheria ama hawa ni makahaba? Ni wake ama ni makahaba? Ni makahaba. Kwa hivyo ukiangalia kiroho, hawa ni watoto walio na zinaa. Na ukiwaangalia hali ya kiwiliwili, nataka niwaulize kitu kimoja. Mwanamume akipoteza nguvu ya uzazi kwa wanawake 7, watoto watakaozaliwa watakuwa na nguvu ama watakuwa watoto dhaifu? Watakuwa dhaifu, watakuwa wanyonge. Kwa hivyo kuna mambo mawili yanaweza ikaonekana hapa, ya kwamba kando na ya kwamba wamemkaidi Mungu, hawafuati neno la Mungu na haki ya Kristo, lakini kitu kingine watakuwa wanyonge wanapoonekana. Kwa hivyo katika Patriarchs and Prophets page 338 inatukumbusha maneno yafuatayo. Polygamy was practiced at an early date. It was one of the sins. Polygamy ni dhambi ama ni way of life? Katiba yetu inaruhusu polygamy ama hairuhusu? Isharuhusu, sawa sawa. Na kwa hivyo mwanaume akileta mke mwingine, sheria ya nchi inamruhusu, lakini hiyo si kumaanisha ya kwamba si dhambi, ni dhambi. Polygamy was practiced at an early date. It was one of the sins that brought the wrath of God upon the antediluvian world. Ati mojawapo iliyofanya dunia kuangamizwa wakati wa Nuhu ilikuwa nini? Polygamy. Mojawapo ya dhambi zitafanya dunia hii kuangamizwa ni nini? Polygamy. Yet after the flood, it became widespread. It was Satan's studied effort to pervert the marriage institution. Kwa hivyo mpango mmoja wa shetani wa kuharibu ndoa ni kulete polygamy, to weaken its obligations and lessen its sacredness. Kwa hivyo utakatifu uliowekwa katika ndoa na sheria ilivunjwa na polygamy. For in no sure way could he deface the image of God. Sasa elewa hii. Je, kuna njia nyingine ya kuharibu mfano wa Mungu katika familia isipokuwa katika hizi ndoa za wake wengi? There was no sure way. Kwa hivyo shetani alijua njia pekee ya kuweza kuharibu sura, yaani watoto wanaozaliwa wasiwe wamezaliwa kwa Mungu, wasiwe na sura ya Mungu, wanapoonekana ni wanyonge, hawana nguvu.
Si watoto wa shujaa. Ilikuwa polygamy. To deface the image of God in man and to open the door to misery and vice. Sasa nataka unielezee maana ya misery na vice. Vice ni character, tabia mbaya, na misery ni kitu tunaita uharibifu wa mwili. Kwa hivyo utawaangalia watu siku ya leo na utaona zinaa iko katika mwili kwa sababu ni wanyonge, na pili katika tabia kuko na zinaa. Kwa hivyo kizazi hiki basi kinafaa kuitwa majina yafuatayo. Ukisoma Warumi 1:27-29 inasema being filled with all unrighteousness. Walisema nguo ni zetu, si ni kweli? Kwa hivyo si watakatifu tena. Fornication, wickedness, covetousness, maliciousness, full of envy, murder, debate, deceit, malignity, whisperers, backbiters, haters of God. Eh? Na haya majina yote Yesu anasema hiki kizazi tutakihitaji. Mtumishi, nisomee Mathayo 16 aya yake ya 4. Basi kinastahili kuitwa vipi na Yesu Kristo? Mathayo 16:4
16:4.
inasema
Sema, kizazi kibaya na cha zinaa chataka ishara.
Fikisha hapo mwalimu. Kizazi kiovu na cha zinaa. Kwa hivyo waliosimama mbele ya Yesu Kristo walionekana namna gani walipotazama? Sasa swali ni, walipokuwa wamesimama mbele yake walikuwa wanafanya zinaa? Kwa hivyo ni nini Yesu Kristo aliona akasema kizazi cha zinaa? Aliona watoto wanyonge, watu ambao hawajafikisha kimo ambacho kinastahili, kwa sababu wazazi wao walipoteza nguvu katika kuwazaa. Pia mafikara yao pia ilikuwa kama wazazi wao, walikuwa wanapanga zinaa, wanaitwa kizazi cha zinaa. Kwa hivyo ukisoma MS 126 1901 tunakumbushwa mambo yafuatayo na mtumishi wa Mungu. All false worship is spiritual adultery. Kiza, ibada yote ya uongo ni nini? Spiritual adultery. The second precept, hii ni sheria ya pili, forbids false worship, is also a command to worship God and him only serve. The Lord is a jealous God. Kila mwanamume na kila mwanamke anapaswa kuwa na wivu, na mtu aliye na wivu juu ya mumewe ama juu ya mkewe, je, atataka huyo mke ama huyo mume awe na bwana ama mke mwingine kama ako na wivu? Hapana. Hivyo ndivyo Mungu anavyoabudiwa. The Lord is a jealous God. He will not be trifled with. He has spoken concerning the manner in which he should be worshipped. He has a hatred of idolatry, for its influence is corrupt. Ati Mungu anachukia ibada ya sanamu jinsi anavyochukia zinaa. It debases the mind, leads to sensuality and all kinds of sin. Kwa hivyo njia moja ya kulete dhambi ya aina yote ni kupitia kwa ibada ya sanamu, na njia nyingine ya kulete dhambi za kila aina ni katika zinaa. Mtu ambaye anazini amefungulia milango yote ya dhambi. Mtu anaweza danganya na akasimama na akakaa na akakosa kufanya zinaa, lakini mtu aliyefanya zinaa amevunja sheria zote 10 kwa pamoja. Amevunja sheria ya kwanza ya kwamba amefanya ibada ya zinaa, kwa hivyo amekuwa na Mungu mwingine isipokuwa nani?
Kwa kuwa Mungu
Hebu sikiza hili. MS 126 1901.
If sensuality is not kept under the control of higher powers of the mind, kama akili yako haitaongoza, the base passion zitakutawala. Anything that is made subject of undue thought, sikiza, anything that is made subject of undue thought and admiration, absorbing the mind, is a god chosen before the Lord. Huyu mwanamke unapoenda kumtafuta, ama huyu mwanamume, si unamtafuta kwa tamaa na kutofikiria, mawazo yako yanatekwa, basi jua huyo ni Mungu mwingine kando na nani? Umevunja sheria ya kwanza. Sheria ya pili, umeabudia sanamu. Ulipoinama kumbusu, ulikuwa unaabudu sanamu. Ulimuita Bwana, ulimuita mpenzi, ulitumia majina ya hadhi, ulitaja jina la Mungu bure. Pumziko ulilolipata si pumziko la kweli, lilikuwa linavunja pumziko la siku ya Sabato. Umekosa kuwatii wazazi waliokulea kwa kufanya zinaa. Umeua kwa kufanya zinaa. Sawa sawa. Umeua kivipi? Mbegu ya uzazi umeipoteza kwa mwingine. Sawa sawa. Umeipoteza kwa mwingine, umeua, umeiba. Sawa sawa. Umetamani, umedaga. Ni sheria gani hujavunja? Katika Luka 8:46 kuna kisa cha Yesu Kristo na mwanamke. Neno linasema hivi, Luka 8:46, mwalimu tusomee hapo haraka kwa sababu kuna jambo ambalo ningependa kuongea.
Yesu akasema,
Yesu akasema,
mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu imenitoka.
Asante sana. Enda katika Luka 1:35 ya kwamba kulikuwa na mwanamke aliyekuwa anavuja damu kwa muda wa miaka 12. Na alipomgusa Yesu Kristo nguvu zikafanya nini? Zikatoka. Swali ni, nguvu zilizotoka ni nguvu aina gani? Neno nguvu ambalo linatumika hapo ni sawasawa na lile linalotumika katika Luka 1:38. Luka 1:38 inasema nini?
Luka 1:38 35.
35.
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakuijilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Aha. Aha. Aha.
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu.
Asante, kisha hapo. Nguvu zilizomjaa yule mwanamke, nguvu zilizofanya Yesu Kristo akapatwa, yani nguvu zilizomfanya mwana huu awekwe katika mimba ya yule mwanamke, nguvu zizo hizo ndizo zinazotumika wakati Yesu Kristo anasema nilisikia nguvu zikitoka. Kwa hivyo hizi ni nguvu zilizo na uwezo wa kuumba, ni nguvu zilizo na uwezo wa kutengeneza uzima. Yule mwanamke amekuwa katika hali ya ugonjwa kwa muda mrefu, na kwa sababu mwili wake ulikuwa umeharibika, alikuwa aumbike tena. Nguvu alizotumia Yesu Kristo kumuumba huyo mwanamke ndizo ambazo zilimwezesha kufanywa ama kuumbwa katika mimba ya mama yake. Hizo ndizo nguvu tunazo nataka tuziongee saa hii. Ni nguvu ambazo mwanadamu pia amepatiwa na Mungu, lakini zikiwa zimepimwa.
na lazima tuzitumie vizuri. Kwa hivyo tunaporejea katika kitabu cha Mwanzo cha Waamuzi 13:3, ni ya kwamba malaika anampatia ujumbe mwanamke ya kwamba kuna mtoto mwanamume atakayezaliwa, na kwa hivyo habari inaletwa mwaka mmoja kabla, ili huyu mwanamke ajipange apate nguvu. Manoa naye anahitajika kupata nguvu ili waweze kumzaa mtoto mwanamume. Swali ni, katika Biblia unajua mtu aliyemzaa mtoto wake wa kwanza akiwa mwanamke? I think nimepata mmoja, lakini mmoja tu. Mtoto wake wa kwanza alikuwa nani? Mwana? Hiyo ni Jabezi. Sawa sawa. Na hatujui historia yake yote, lakini ilikuwa kawaida nguvu za kwanza za mwanaume zilikuwa zinapata mtoto mwana. Tuhakikishe haya. Luka 3:37 na 38.
Inasema
Hatutasoma yote, lakini kuna kitu ukifuatilia utaona ya kwamba anayezaliwa wa kwanza katika hao wanaume wote kutoka kwa Methusela, Enoko, Jaredi, Malahil, Kanani. Nataka unisomee 38. 38.
wa Enoshi, wa Sethi, wa Adamu,
Wa Enoshi. Aha. Na hao ni wanaume, sawa sawa.
wa Mungu,
Wa Sethi, sawa sawa. Sethi alikuwa mtoto wa kiume wa nani?
wa Adamu,
Wa Adamu. Na Adamu alikuwa mtoto wa kiume wa nani?
wa Mungu.
Wa Mungu. Nguvu za kwanza zinamuendea mtoto mwanaume. Ukitaka kuhakikisha kwamba kizazi ni cha zinaa, ni ukosefu wa watoto wanaume kama wazaliwa wa kwanza. Nisomee katika Mwanzo 49. Kuna mwanaume wa imani hapa anaitwa Yakobo. Alitunza nguvu zake zote za ujana wake. Na kwa hivyo ilipofika wakati wa kutumia hizo nguvu, tusomee kilichotendeka. 49 aya yake ya 3, mwalimu.
Reuben ni mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uweza wangu, imewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu.
Aha. Aha. Tuendelee. Angalia mtoto mwanaume wa mwanaume ambaye hakupoteza nguvu zake. Anasema malimbuko ya nguvu zangu. Hii inakwambia aje? Kina Eric, inakwambiaje? Ya kwamba Yakobo nguvu zake za kwanza zilimwendea nani? Zilizaa nani?
Reuben.
Rubeni. Sawa sawa. Na hii inaweza maanisha ya kwamba hata alipomuoa mke wa Yakobo alikuwa anaitwaje? Ha? Rubeni alikuwa wa Lea ama alikuwa wa Reki? Mke wa kwanza wa Yakobo alikuwa anaitwa Lea. Ni nini? Nini hamjui? Ni kumaanisha alipompata Lea alihakikisha aligojea majira ya Lea kupata mtoto ili aweze kusema ulikuwa malimbuko ya nguvu za na mtoto aliyezaliwa bwana ni mtoto kikubwa kiko na hekima. Angalia kinaenda kutafutia mama yake tunguja huku. Ni kitoto kierevu, kinaelewa mambo, na hiyo iko katika siri ya kutunza nguvu. Sawa sawa. Kwa hivyo wanamuita mzaliwa wangu wa kwanza malimbuko ya nguvu zangu. Sasa Daudi anatukumbusha jambo lilo hilo katika Zaburi 127 aya yake ya 3. Mwalimu, tusomee hilo kwa sababu pia ni la muhimu sana.
Zaburi 100
Zaburi 127, nguvu za kwanza za wanaume.
mstari wa 4 inasema, kama mishale mkononi,
Anzia 3.
tazama Wana ndio urithi wa Bwana,
Wana ndio urithi wa Bwana,
uzao wa tumbo ni thawabu.
ni thawabu.
Kama mishale mikononi mwa shujaa,
Kama mishale mikononi mwa shujaa,
ndivyo alivyo wana wa ujanani.
ndivyo alivyo wana wa ujanani. Aya yake ya 5.
Heri mtu yule aliyelijaza pondo lake hivyo, naam, hawataona aibu watakaposema na adui langoni.
Ati hataona aibu watakaposema na adui lango.
Langoni.
Sasa sikiza haya ya kwamba watoto ni thawabu ama zawadi kutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Inasemekana watoto wa ujanani ni kama mishale mikononi mwa mtu shujaa.
Shujaa.
Ati watoto ni kama mishale mikononi mwa mtu shujaa. Heri yule mtu aliye na mishale ya kutosha katika podo lake. Elewa, hii ni sayansi. Je, unajua ya kwamba mshale si kama mkuki? Unajua hivyo? Mshale ni rahisi, ni mwepesi kuliko nini? Mkuki. Je, unajua ya kwamba mbegu ya mwanamume ndiyo iliyo ndogo zaidi katika mwili wa mwanadamu na ni nyepesi kuliko ya kike? Mbegu hiyo ni nyepesi kuliko ya kike, ni mbegu rahisi sana. Mshale unapokuwa katika mkono wa shujaa, inategemea uzoefu wa shujaa katika kulenga, kwa sababu kile tunajua kuhusu mshale ni ya kwamba jinsi unavyoenda mbali ndivyo unavyopoteza nguvu ya kulenga shabaha. Kweli ama sio kweli? Na kwa hivyo mshale lazima ulengwe ukiwa karibu na siku ama na shabaha, sawa sawa, ili uweze kulenga nini? Shabaha. Na mshale lazima uwe mikononi mwa shujaa. Lazima mshale uwe mkononi mwa nani? Mwa shujaa. Na wewe mwenyewe utajiuliza, unapofikia wakati wa kupata watoto, wewe ni shujaa ama wewe ni muoga? Je, uko na sifa za shujaa? Kwa sababu kile ambacho tunajua shujaa ni ya kwamba ni mwerevu, ako na uzoefu. Kitu kingine, shujaa si lazima awe mtu mkubwa, lakini ako na hekima. Na hivyo ndivyo ilivyo. Nitawapatia mfano. Kwa sababu mbegu hii ya mwanaume ni nyepesi sana, lazima ikaribie majira ambayo mwanamke anapaswa kupata mtoto, kwa sababu haiendi mbali, inakufa mapema. Sawa sawa. Mbegu za mwanaume zinaweza dumu siku 3 hadi siku 5, lakini mbegu ambazo zinaweza dumu muda huo wote ni mbegu za mwanamke. Ya mwanaume huwa inakufa, haina nguvu, ni nyonge. Na kwa hivyo lazima hiyo mbegu ikaribie siku ya ovulation, kwa sababu ni nyepesi na inaenda kwa kama mshale. Sawa sawa. Kwa hivyo kama itakawia siku 3 itakufa, na zile ambazo ni nzito za mwanamke ndizo zitafanya huyu mwanamke apate mimba na mtoto atakayezaliwa ni mwanamke. Kwa hivyo ile, kwa sababu ni nyepesi, lazima shujaa aweze kulenga shabaha akiwa karibu, na huo ndio ukweli. Alafu kitu kingine, mbegu hizi kwa sababu huwa nyepesi, uwezekano wa kuweza kupata mtoto mwanaume unatokana na mbegu, idadi ya mbegu ambazo mwanaume anatoa. Kwa hivyo kuna wale ambao wako na kitu tunaita low sperm count, hawana mbegu za kutosha. Kwa hivyo Daudi anasema heri mtu yule aliye na mishale ya kutosha katika pondo la Lakini kama umepoteza nguvu katika zinaa, sawa sawa, na sio katika zinaa peke yake, lakini hukupanga majira jinsi Mhubiri 3 inavyosema, utakuwa umepoteza nguvu, na kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa mtoto wako wa kwanza atakuwa mwanamke. Nimalizie, atakuwa mwanamke. Kwa hivyo Daudi anasema ya kwamba kwanza uwe shujaa, uwe na sifa za, kwa hivyo unajua kulenga shabaha, uko na hekima, unajua wakati, sawa sawa. Na shujaa pia ako na afya. Yaani kuna mtu mgonjwa huenda vitani, wagonjwa huenda vitani. Wale wanaoenda vitani ni mashujaa ambao wanakunywa maji kama nini? Hawakunywi maji kama ng'ombe, wanakunywa maji wakiwa wameangalia, wamelenga shabaha zao. Sawa sawa. Kwa hivyo Daudi anaelewa anaposema ya kwamba heri mtu yule aliye na mishale ya kutosha katika pondo lake, yaani hajapoteza nguvu zake katika zinaa, na hata kama ni mke wake hajapoteza nguvu zake katika kulenga kutafuta shabaha wakati ambao haustahili. Kwa hivyo kama huyu mtu shujaa huyu atabarikiwa, basi aweze kuwapata watoto hawa, inasemekana ya kwamba yeye hataibika, na atasema kwa ujasiri katika malango ya maadui. Unapowazaa watoto wanyonge, inabidi mzazi ndiye anayewalinda badala ya kulindwa. Sawa sawa. Kwa hivyo kitu kimoja ambacho kinachangia watoto wa zinaa ni kupoteza nguvu za kiume. Na tunazipoteza namna gani? Unaposoma kitabu cha Mithali 6:32 inasema ya kwamba whoso committeth adultery with a woman lacketh understanding, he that doeth it destroys his own soul. Kwa hivyo huyu mtu si mwenye hekima, hawezi akaitwa shujaa, kwa sababu pia anaharibu mwili wake na roho yake. Ulijua kwamba unaweza ukaharibu mwili na roho pamoja kwa sababu ya hii dhambi? Huo ni ukweli. Unaposoma Wakorintho wa kwanza 6:18 inasema flee fornication. Every sin that a man doeth is without the body, but he that committeth fornication sinneth against his own body. Ushaijiuliza kuhusu dhambi ambayo inaharibu roho na mwili pamoja? Ni dhambi ya zinaa. Na njia ya kwanza unaharibu mwili ni ya kwamba nguvu ambazo unapoteza ni nyingi zaidi, zitakufanya uwe duni kiafya. Kwa hivyo ukichunguza utakuta ya kwamba mwanaume ambaye anapoteza nguvu hizi, kiwango cha shahawa ambacho mwanaume anaweza toa huwa tunasema ni 5 ml. 5 ml ya shahawa, nguvu zilizoko katika hiyo shahawa ni sawasawa na nguvu zilizoko katika painti moja ya damu ambayo ni 450 ml. Kwa hivyo nguvu ambazo unapoteza zinalinganishwa na mtu ambaye amepatiana damu painti moja. Na mtu akipatiana damu si huwa anatoka hapo akiwa amesimama wima, si ndio? Ha? Huwa anayumba yumba. Sawa sawa. Kwa hivyo usione hili ni jambo rahisi, kwa sababu shahawa ambazo umepoteza, nataka ujue ya kwamba ziko na madini yote ambayo yanaweza ikatengeneza uhai, hayo ndio umepoteza. Kwa hivyo Waebrania 13:4 inasema ya kwamba ndoa lazima iheshimiwe, kitanda lazima kiwe safi, kwa sababu Mungu atawahukumu wanaofanya zinaa wote. Watu walio na nguvu wamekufa kwa sababu ya hii dhambi ya zinaa. Sikiza makahaba wanavyosema. Mwalimu, umefika katika Mithali 7:17. Hivi ndivyo wanavyowadanganya, na kila mtu hudanganyika kwa mambo ambayo yanakaa mazuri, kumbe kifo ndicho kinakungojea. 17.
Nimetia kitanda changu na manukato, manemane na udi na mdalasini.
Hayo ni marashi ambayo inatumika.
Haya, na tuchimbe upendo hata asubuhi, tujifurahishe nafsi zetu kwa mahaba. Maana mume wangu hayumo nyumbani, amekwenda safarini ya mbali.
Sikiza.
Amechukua mfuko wa fedha,
26.
maana amewaangusha wengi waliojeruhi. Naam, jumla ya waliouawa naye ni jeshi kubwa
Ati waliouawa naye ni jeshi, na amewaua watu ambao ni imara, watu wazima, watu walio na nguvu, kwa sababu ya haya huu udanganyifu wake.
kubwa.
Tunapoyasema haya, mnamkumbuka Samsoni. Sawa sawa. Alikufa namna gani? Ameng'olewa macho, sawa sawa, na mwishowe akafanya nini? Akaangamia. Ni nini ambacho huyu mwanamke ametumia ili kuweza kuwateka mawindo wake? Marashi, harufu ya kunusa ama harufu ni kitu ambacho kinasisimua nguvu za mwanaume. Lazima tuwe makini sana, kwa sababu marashi hutumika kufunika uchafu. Mwanamke wa Ufunuo 17 anatumia manukato na nguo za kuvutia kufunika machafuko ya uasherati wake. Wakati kahaba ametumia usiku mzima akifanya ukahaba, kile alicho nacho katika mwili wake ni uvundo, lakini atatumia manukato kuweza kufunika nini? Kwa hivyo huyu anapokukaribisha na haya manukato na hizi nguo zinazopendeza, usisahau uvundo ulio ndani ya mwili wake. Na hivyo ndivyo wanaume wameingia kwake, wanaume shujaa. Sikiza, wanaume ambao ni mashujaa wameingia kwake, wameangamia. Anayesema hivyo anaitwa mwenye hekima. Kwa hivyo njia moja ya kuweza kuushinda ama kuishinda zinaa ni kufuata maneno ya Yesu Kristo katika mambo yafuatayo. Unaposoma Mathayo 5:27 inasema ya kwamba amtazamaye mwanamke na kumtamani amefanya nini? Amefanya nini? That whosoever looketh on a woman to lust after her hath committed adultery with her already in his heart. Swali ni kwa wale ambao wananisikiza. Huyu anaitwa whosoever, amtazamaye. Huyu am ni nani? Ni nani huyu? Bana, sema wazi. Mbona unaficha ficha? Whosoever looketh at a woman ni nani?
Ni mwanaume. Mwanaume.
Ni mwanamume, sawa sawa. Ni mwanamume? Ni mwanamume. Mwanaume gani? Aliyeoa ama ambaye hajaoa? Yeyote, si ndio? Haya. Na yule ambaye anasemekana ni mwanamke, ni mwanamke aliyeolewa au ni mwanamke ambaye hajaolewa? Yule ambaye anatazama. Kwa hivyo hii sheria ni inakata watu wote, ya kwamba hata kama wewe ni mwanaume na umeoa na unamtazama mkeo kwa kumtamani, jua unafanya zinaa ndani ya. Hata mwanamume aliyeoa anapomtamani mkewe amezini naye katika moyo wake, kwa sababu Mungu hajapatia mwanamume huyo kutamani, amempatia kupenda, si kutamani. Amezini naye katika moyo wake, na Mungu hasemi amezini.
Kumbakishia sehemu kiasi gani ya moyo muumbaji wetu? Mwalimu, nisomee hiyo Mathayo 22 aya ya 37. Ujibu swali hili tu ya kwamba sehemu ya moyo ambayo tunapaswa kumpa wake wetu ama kuwapa wake wetu na tumbakishie Mungu ni kiasi gani? Ukijibu hilo swali tutakuwa tumetimiza lengo la hilo fungu. Mathayo 22:37.
Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
Aha. Aha. Asante. Aha. Asante. Kwa hivyo swali ni sehemu kiasi gani ya moyo ambayo ni ya Mungu?
Yote.
Hakuna ya mke?
Hapana.
Eh? Imezima. Eh? Okay. Imekula. Eh? Haitembei? Okay. Eh? Nasema hapo kwa screen. Haitembei? Eh? Okay. Hello? Sawa sawa, iko sawa eh? Okay, ikifanya hivyo niambie. Kwa hivyo tunasema hivi. Kwa hivyo Mungu anahitaji moyo kiasi gani?
Wote.
Wote. Kwa hivyo hakuna sehemu ya nani? Hakuna sehemu ya mtu. Okay? Hiyo ndio sababu unapozidisha tamaa katika moyo wako, basi unafanya zinaa kwa roho yako, katika roho yako. Unaposoma Mathayo 19:12, wakati Yesu Kristo anaongea na wanafunzi wake kuhusu habari za mtu na mkewe, walishindwa kuelewa, lakini Yesu akasema mambo yafuatayo. 19:12 alisema nini?
Maana wako matowashi waliotahiriwa hali hiyo toka tumboni kwa mama zao.
Asante.
Tena wako matowashi waliofanywa na watu kuwa matowashi. Tena wako matowashi waliojifanya kuwa matowashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
Asante. Kuna matowashi. Matowashi ni kina nani? Ni watu ambao hawana hamu na tamaa ya mwanamke. Ungependa kuwa towashi gani katika haya? Kuna wale ambao wamekuwa matowashi kwa ajili ya ufalme wa nani? Kwa hivyo kama imekuwa vigumu kwa wanafunzi kuelewa jambo la ati amtazamaye mwanamke na kumtamani afanya zinaa, kama wameshindwa kuelewa, basi waelewe kuna watu ambao wamekuwa matowashi kwa ajili ya ufalme wa nani? Yaani hao wanaelewa ya kwamba kiungo kikuu zaidi cha zinaa ni ubongo, na wameweza kudhibiti ubongo wao. Na kwa hivyo kama hakuna zinaa katika ubongo, basi wamekuwa matowashi. Hii inamaanisha tunaweza tukabadilisha mtazamo, tusije tukaitwa kizazi cha zinaa. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo tuko na uwezo wa kuyadhibiti, mambo ambayo tuko na uwezo wa kuyadhibiti. Na kwa hivyo Mungu wetu anataka tuelewe hiki ya kwamba na Paulo alikuwa mmoja, wakiwemo kina Danieli ambao hawakuoa na watumishi wengine wa Mungu. Kwa hivyo jinsi ya kupanga uzazi haitakuwa ngumu kama Tumedhibiti ubongo, kwa sababu hiki ndicho kiungo kikubwa zaidi cha zinaa, ubongo wetu. Kwa hivyo utagundua ya kwamba mtu kama Ibrahimu anamlea mtoto wake mpaka anamtayarishia karamu. Kwa hivyo alikuwa mtoto wa kuelewa mambo. Samueli pia naye anatayarishwa wakati anaachishwa maziwa. Anaachishwa maziwa, ni mtoto mkubwa ambaye anaweza akaandamana na mama yake kwenda katika mahali pa juu ambako kulikuwa na madhabahu. Wazee wa zamani kama Hosea wanangojea mpaka mtoto aachishwe maziwa akiwa mkubwa, miaka 5, mtoto wa kujitembeza. Wakati huo anaweza kupata mtoto mwingine. Hawa wazee walikuwa wanajua majira. Njia moja ya kudhibiti uzazi, imekataa tena. 1, 2. Kwa hivyo nilikuwa nasema ya kwamba wazee wa zamani walikuwa pia wanatumia miaka ya watoto wao kuweza kujua kipindi cha kupata watoto wengine. Na kwa hivyo katika upangaji wao wa uzazi walikuwa wanangojea watoto waachishwe maziwa wakiwa watoto wakubwa wa kujitembeza. Kwa hivyo wakati Loruhama alikuwa mtoto wa kujitembeza, huo ndio wakati mama yake alipata mimba ya mtoto mwingine. Kwa hivyo tukifuata nyayo za watu kama Yakobo ambao na Nuhu na watu kama Adamu ambao wanawajua wake wao wakati wanahitaji kupata hao watoto, tutakuwa tumetumia hizo njia za kiasi za kupanga uzazi. Kwa sababu kubwa ya kuweza kufuata huu upangaji mzuri wa uzazi ni kwa sababu mtumishi wa Mungu anatukumbusha katika kitabu cha 1 MSP 1 MCP 224 ya kwamba the animal passions cherished and indulged. Kwa sababu dunia imebadilika, mazingira yamebadilika. Sasa hivi kuko na picha za uchi kila mahali, kuko na matangazo ya aibu kila mahali. Sasa watu wamekuwa na tamaa za kinyama. Na kwa sababu hii kizazi hiki kimekuwa kizazi cha zinaa. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba basi maovu mengi yanafanyika katika ndoa, lakini matokeo yake yatakuwa ya hakika. In the place of the mind being developed and having the controlling power, the animal propensities rule over the higher and nobler power until they are brought into subjection to the animal propensity. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba mahali pa akili ya mwanadamu kufanya kazi vizuri, sasa hivi akili za kinyama ndizo ambazo zimeingia. Mwishowe tunaambiwa matokeo yake yatakuwa nini? Women's delicate organs are worn out, kwamba wanawake wataathiriwa zaidi, viungo vyao vitaharibika, they will become diseased, childbearing is no more safe, na sexual privileges are abused. Ya kwamba kitu ambacho Mungu alipatiana kiwe baraka, sasa hivi kimeharibiwa, wanawake wamekuwa wanyonge kwa sababu ya uharibifu huu, na kuzaliwa kwa watoto kumekuwa hatari zaidi. Kina mama wengi siku hizi wanaenda CS, watoto wanaozaliwa ni wanyonge, wanawake wenyewe wanakuwa na matatizo ya mwili, na kumekuwa kila aina ya shida zikiwemo saratani za kila aina kwa sababu ya kutojua mambo ya kupanga uzazi na angalau kugojea watoto wameachishwa maziwa wakiwa wazima, ili tuweze kumwokoa mama na mtoto pamoja. Tunaambiwa kuhusu The perversion of sacred institutions. Because they have entered into the marriage relation, many think that they may permit themselves to be controlled by animal passions. Tunaambiwa ya kwamba kwa sababu watu wako katika ndoa wanafikiria kwamba wanaweza sasa kuruhusiwa kufanya chochote wakitataka, kwa sababu zinaa inaendelea miongoni mwa waliooana pia. Sexual excessive animal passion. Kwa hivyo hakuna ibada ya kweli haswa hata katika wale ambao wako katika ndoa. Tunaambiwa they are led on by Satan, who deceives them and leads them to pervert the sacred institution. He is well pleased with the low level which their minds take, for he has much to gain in this direction. Kwa kwamba shetani ndiye anayepata faida kubwa wakati watu wanaharibu ndoa zao kwa kuingiza tabia za kinyama. He knows that if he can excite the baser passions, na baser passions ni the pleasure center ama emotion, tofauti na akili ambayo inadhibiti mwili, and keep them in the ascendancy, he has nothing to be troubled about their Christian experience, for the moral and intellectual faculties will be subordinate, while the animal propensities will predominate and keep in the ascendancy, and these baser passions will be strengthened by exercise, while the nobler qualities will become weaker and weaker. Kwa hivyo shetani hana haja hata usome Biblia ufanye nini, kama ameingiza akili ya zinaa, tabia za kinyama katika mawazo yako, anajua ya kwamba hakuna mahali unaenda, because dhambi ya zinaa tumesema ya kwamba ni dhambi ambayo inavunja, inaharibu mwili na roho na sheria zote za Mungu. Kwa hivyo ni mtego ambao shetani amewaingiza wengi. Kwa hivyo zinaa inafanyika miongoni mwa waliooa kwa nyumba zao wenyewe na inafanyika katika wale wanaoenda nje ya ndoa. Kwa hivyo tunaambiwa hivi katika kitabu cha Solemn Appeal 165, I have felt deeply as I have seen the powerful influence animal passions have had in controlling men and women of no ordinary intelligence and ability. Ati watu ambao wako na hekima, wako na uwezo, wanatawaliwa na tabia za kinyama. They are capable of engaging in a work of exerting a powerful influence were they not enslaved by these base passions. Tunapoongea kuhusu base passions, tunaongea kuhusu ile sehemu ya mwili ambayo inasukuma hisia zako za kimwili, ndio inaitwa base passion. Kwa hivyo unashindwa kuongozwa na akili. The common practice of a vice so degrading and polluting their own bodies has not led to bitter tears and heartful repentance. They feel that their sin is against themselves alone. Tears in the state. Lazima tuseme haya mambo kwa sababu kuna wazee wa kanisa wengi wakati wa pioneer waliingia katika mtego huu. Na kwa hivyo ndio sababu lugha ambayo inatumika hapa ni nzito, kwa sababu ni mtego ambao watu wanaweza jipata kwao, hata kama wanaonekana wako na hekima, lakini wanaingia katika mtego huu wa zinaa. Kwa hivyo Mungu anataka kututayarisha tuwe kama wale wazee wa zamani, jinsi walivyochukua mambo ya mapenzi, tuyachukue vivyo hivyo ili tuweze kujitayarisha kuingia mbinguni. Nitafikisha hapo, kama tuko na swali kuongeza, tuweze kujadiliana. Lakini kwa muhtasari tumesema ya kwamba mkondo ambao tutatumia katika kupanga uzazi utakuwa mkondo wa wazee wa zamani. Kwanza tuondoe zinaa katika mawazo, tufanye mawazo yetu yawe matowashi, alafu tuweze kudhibiti hisia za mwanamke, kwa sababu mwanamume alipatiwa utawala juu ya mwanamke. Alafu tuweze kupanga majira, Kwa hivyo kama ulifuatilia, hayo ndiyo mambo ambayo nilikuwa nataka yajulikane mwanzo. Asante. Tupate swali tuongee.
Niongee kwa kiasi ya kwamba kumbe